Tunaishi kwenye ulimwengu ambao umejawa na vikwazo vingi sana na karaha nyingi mno, hasa tunapopambania hatima zetu, yani visions. Ukipanga hili, ghafla kinainuka kikwazo cha kukuzuia usipige hatua mbele zaidi, ambapo hupelekea wengi wetu kuvunjika moyo na kugive up kabisa. Nimejaribu kutafakari na kujifunza juu ya maisha ya mtu mmoja aliyekuwa na maono makubwa ya kumkomboa mwanadamu, kuona ilikuwaje kwake. Nimeshangaa sana kuona eti na yeye ilifikia wakati wa kukata tamaa kabisa na kutaka kuahirisha maono yake.
Baba, kama wapenda ukiondoe kwangu kikombe hiki cha mateso. Hata hivyo, mapenzi yako yatimizwe, wala siyo yangu.
Hii imeniacha mdomo wazi na kupelekea kuchunguza ugumu wa baadhi ya watu maarufu waliokuwa na nia thabiti na dhati kwenye kile walichokuwa wanakiamini. Na nimekuja kugundua kuwa kwao pia haikuwa rahisi.
Kama kuna baya lolote linanitokea, linitokee kwa ajili ya Watanzania, lakini nitasimamia haki siku zote katika maisha yangu. Na niliwaambia nimeanzisha vita hii ya kiuchumi. Vita ya kiuchumi ni mbaya sana, ni mbaya. Wakubwa wale huwa hawafurahi.
Naam, baada ya kugundua kuwa vikwazo haviepukiki, nimejiuliza nini basi kifanyike ili kukabiliana nazo. Nikaona Yesu alipochoka, miongoni mwa mbinu alizotumia, aliomba nguvu za kukabiliana na kikwazo kilichokuwa mbele yake. Lakini pia alichagua watu baadhi wa kumtia moyo na kumwombea ili aweze kukabiliana na kikwazo kilichokuwa mbele yake. Na pale unapohisi kukata tamaa, upo msaada wa kutosha pale msalabani wa kukusaidia kusonga mbele, na watu watashangaa kwamba umevukaje vikwazo. Lakini pia tafuta watu sahihi wa kukusaidia na kukutia moyo na kukuwezesha kuweza kuvuka vikwazo hivyo. Ni mimi mjori wako Baraka Onesmo. Kumbuka kusubscribe na Mungu akubariki. Amen.